Kwa majina naitwa Condester Michael Sichalwe, ndiye mbunge wa jimbo la Momba ambao unapatikana wilaya ya Momba mkoani Songwe. Kama ambavyo mnaona hali halisi, kama unavyoona mto huu, huu ni mto unaitwa mto Ivuna, ni mto ambao unaunganisha kata ya Ivuna na kata ya Mkomba. Mimi sasa hivi niko upande wa kata ya Ivuna. Nilikuwa naenda kwenye ziara kwenye kata ya Mkomba na mkutano wa hadhara. Nilikuwa nimeenda kukusanya maoni ya wananchi, lakini mimi mwenyewe nimefika hapa nimestack, sina namna naweza kupita. Nasubiria wasamaria wema waje wanivushe na mtumbwi, ndipo niweze kupanda zile bodaboda ziko ng'ambo upande wa pili. Ombi langu tena, naendelea kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwakilishi wa wananchi hawa. Wako watoto wengi ambao wanasoma upande wa pili ule wa kata ya Mkomba, kwa sababu kata ya Mkomba bado hatujafungua shule ya kata, na nafikiri ndio tuko kwenye mchakato, inaweza ikafunguliwa mwanzoni mwa Januari. Lakini kuwapo watoto ambao wako form 2, form 3 na madarasa mengine endelevu wanasoma upande wa pili. Ombi letu angalau tuweze kupata tu kiteputepu. Tumeshaongea na watu wa TARURA, wanasema tusubirie bajeti, lakini tunajaribu kuangalia watoto hawa ambao wanatakiwa wasome kipindi hichi tunafanyaje, na imeonekana ndio kero kubwa sana kwenye hii kata ya Mkomba na ni kilio chao cha muda mrefu. Na katika kipindi changu cha kampeni niliwahakikishia mtakaponipa kula tu tukahakikisha jimbo limerudi Chama cha Mapinduzi, jambo la kwanza kabisa nitahakikisha mnapata kiteputepu. Ombi, naomba mimi kama mbunge, kama mwakilishi wa wananchi ambao wanapiga kelele, tukumbukwe angalau tupate kiteputepu kwa kuanzia. Na majaliwa Mungu akisaidia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, tupate daraja ili wasipite tu wananchi na pikipiki, yaweze kupita na magari, ndugu wao waweze kuvusha mizigo yao ya mazao kwa ajili ya kwenda soko la Kakozi. Ninaenda kwenye kitongoji cha Mamula huko. Kipindi cha kampeni nilikuja nikakutana na shule moja shikizi ambayo ina changamoto nyingi sana, lakini pia mna miundombinu kama ambavyo umeona. Kiukweli ni changamoto, kama huna moyo huku unaweza ukaacha umekimbia kuwatumikia wananchi, lakini huku kunahitaji moyo tu. Ombi langu kwa serikali waendelee kututazama kwa namna tofauti na kwa jinsi ya tofauti, sana sana kwenye miundombinu. Kiukweli tunaomba sana. Mimi niko napiga magoti kwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu mtukufu, rais wa watu wanyonge na maskini kama watu wa jimbo la Momba. Baba atuonee huruma, atusaidie miundombinu kwenye jimbo letu. Jimbo halipitiki ikifika kipindi cha mvua kama hivi, ni kama hivi ambavyo unaona. Tulikotoka, tulikoacha gari ni zaidi ya kilomita 15 tunatembea kwa mguu. Inawezekana kwa upande wangu naona nimetembea sana, lakini wananchi hawa kila siku wanatembea hivi, kwa mfano kwenda kupata mahitaji ya jamii kwenye kijiji mama ambacho kinaitwa Semang'ombe. Kwa wanaenda kufuata huduma za afya huko, zahanati iko huko, shule watoto wako huko, na ndio maana huku kuna shule shikizi tumekuja kusaidia ili watoto wasitembee mwendo mrefu kwa ajili ya kusoma. Lakini hata mahitaji ya kawaida ya nyumbani wanafata huko, mahitaji yote ya jamii. Mwendo ambao mimi nimetembea ndio mwendo ambao wao wanatembea kila siku. Kama ni watoto wa shule wanaenda kusoma na kurudi. Kwa hiyo tunaomba miundombinu ikiboreshwa, yamkini wako hata wawekezaji ambao wanaweza wakaleta hata bajaji huko. Wakulima hao wakilima wakawapandisha hata watoto wao kwenye bajaji kwa shilingi 500. Lakini wakienda kutibiwa kwenye hospitali wakalipa 500 500, lakini wakafika mjini. Lakini nani ambaye atakuja huko? Hata pikipiki zenyewe hazipitiki, hata baskeli haipitiki. Kinachopitika huku ni mguu. Kama hivi ambavyo unaona tunapita kwenye majaruba bila gunboot, bila majombo, huku hujafika. Kiukweli tunaomba kabisa tuonewe huruma.